Mambo vipi?
Safi, niambie wewe.
Fresh kwema?
Alhamdulillah.
Mbona viatu mkononi tena? Ya hea nini?
Ah, balaa ilikuwa zito kaka.
Mdundiko au?
Shughuli ilikuwa pevu wenyewe wanasema. Lakini alhamdulillah tumeshinda.
Design kama mashabiki mlikuwa mna pressure sana.
Ya, ni kweli, ni kweli, na Singida walitaka kuvunja ule uteja mbele ya Msimba, lakini leo tumewadhihirishia kwamba mtoto ni mtoto tu na mtoto siku zote analala na nepi. Sawa sawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bado tunaendelea kutalii Zanzibar, bado tunaendelea kupeperusha bendera ya Simba Sports na kutangaza utalii na vivutio vya Zanzibar. Hiyo ndio kazi ambayo tumeletwa huku, na kazi kubwa pia ni kuondoka na kombe ambalo wao walikuwa wamelifuata wakalikosa, sisi tutawapelekea.
Sasa wao kina nani?
Kuna wale ambao walikuwa wanasema sijui kombe hili ukilichukua sijui hatujikuwa tulitaki, mara walikuwa wanabadilisha Viswahili, yani mambo yalikuwa mengi, lakini alhamdulillah wamekuja, wameondoka kama ambavyo wamekuja, lakini sisi hatutaondoka kama ambavyo tumekuja. Tutaondoka tukiwa na kile kitu ambacho tumekuja kukifuata. Hapa haijachajiwa bado.
Ifanyie interview ile mashine.
Hii hapa
Mashine ya kuongea part 2.
Hivi ngoja Ahmed.
Niko vizuri.
Hii collab hii. Kwa nini isitokee Msimbazi? Yani kwamba iwe sehemu ya yani hii mashine ya kuongea part 1 afu kuna part 2.
Huu tayari yuko Msimbazi. Anafanya kazi Msimbazi.
Kabisa.
Na ndio maana yuko hapa.
Yeah.
Au ulikuwa unatakaje? Mashine ya kuongea hiyo ina hatari.
Kama baba nani yule?
Babacar Sarr.
Ile jitu linatisha.
Ah, vibaya mno. Kwanza refu.
Wanaogopa, Kweli.
Yaani wewe wawili. Babacar Sarr.
Uongeze na nusu kidogo.
Uongeze na nusu.
Alafu na rasta zile zile.
Yeah.
Ah, sasa hizi zako
hazina rutuba vizuri.
Rutuba inayo. Lakini sio nzuri kama za Babacar Sarr.
Kumbe yule jamaa yuko vile.
Ah, na hatari. Ushamuona kwa karibu? Anatisha vibaya mno.
Sababu nilikuwa naonyesha watoto ambao wanataka kwenda shule picha yake.
Wameenda?
Jumatatu wameenda shule.
Basi.
Ile jitu ni balaa.
Ni mashine.
Wakati tunalizungumzia nikasema ni vichakamba nini hapo?
Umeliona leo? Alafu alikaa ina mali mguuni.
Alafu nasikia anakula kuku watatu.
Wa kienyeji alafu jogoo.
Ah, yule ana balaa yule.
Ah, na akishazoea.
Ndio.
Watu wataita maji ma.
Maana leo nimeona kuna mmoja alipita kwenye miguu ya mtu. Nikasema huyu mchezaji akibaki basi atakuwa ni mashine. Balaa zito.
Tumewanyoa Singida ndio muhimu.
Walikuwa wanapambana sana sana.
Wanapataga yani kama vile wametiwa hamila Singida. Yani Wanaumuka vibaya mno.
Wamevimba. Walivimba vibaya.
Wanajitutumua vibaya mno. Yani kama vile wamejazwa upepo. Unajua tairi ya gari
Na ubaya wa upepo ukitia tu sindano pif.
Kasindano ka mwisho tu karani ka ngoma.
Unanywea.
Wow. Singida lazima tuwakumbushe kwamba wao ni timu ndogo na wao wasijifanye eti kwamba kufungwa na Simba wanaona uchungu.
kabisa kabisa,
Hii Simba tumeshamfunga Al Ahly na akatulia Simba tumeshamfunga Wydad na akatulia Simba tumeshamfunga mtu 7 Horoya na akatulia Sasa Singida unachachatika nini kufungwa na mnyama?
kabisa. Casablanca vibaya mno. vibaya mno. Sehemu ya kufurahi. Unatengeneza historia.
Umefungwa na Simba.
Yes.
Alafu huyo Simba amesha kufunga mara ile ilikuwa mara ya nne.
Ya nne.
Sasa wewe unatoa wapi nguvu ya kumvimbia? Umefungwa, kaa utulie.
Kikubwa.
Unafanya vurugu za nini?
Kikubwa.
Ukinyolewa
Kaa utulie, usije kama ukaonekana kinyozi hana ujuzi.
Na sindano ikiwa inaingia.
Utulie.
Tulia.
Wachague moja. Watulie sindano iwaingie ama watikisike sindano.
Na leo imekawatikia wa. Hii ndio Simba Sports Club.
Ah, kabisa. Sisi tupo
mpaka mwisho wa mashindano
na tutarudi na ambacho wapi?
Yani
Niende wapi?
Eti kweli hauna hela ya kulala nani?
Hapa sasa Zanzibar niko hela ya kulala.
Kwa hiyo uko salama.
Niko vizuri.
Mashine ya kuongea haitakiwi kuishi kwa shida.
Kabisa kabisa kabisa. Yani toa mashaka.
Kwa hiyo uko salama.
Niko vizuri na Asubuhi, mchana, jioni na nitaongeza wanne.
unakula milo mitatu. Na unalala vizuri.
Sehemu ambayo ina kiyoyozi.
Basi umefaulu.
Yeah, siteseki na joto.
Umefaulu maisha.
Kesho tuna ratiba ya kesho.
Tutaambizana muda si mrefu.
Au sio? Kama niende Forodhani saa hizi.
Sasa hivi unaamka kwenda kufanya nini? Waamke Singida. Wawai basi.
Tuwape na mizigo yetu.
Unajua kutoka Dar es Salaam. Wanakula basi. Dodoma. Manyoni.
Singida. Watafika wamechoka sana.
Vibaya mno.
Na hichi kipigo cha leo.
Ah, vibaya mno. Mnyama
Kana shangaa mbona kama anatikisa kibiriti.
Sisi mashindano yameshirikisha Timu 12 sisi tusifike fainali. How dare.
Wanakuwa
Rudia, how dare.
How dare.
Inawezekanaje?
Eti sasa hivi wanajadili. Wanajadili huko eti oh, kombe lenyewe la mchongo.
kwamba
Mimi nimewaambia hivi, wahakikishe wanatujadili tena kwa kubishana, ikiwezekana wapigane.
Wapigane Kweli.
vibaya mno. Kapumzike. Umechoka?
Mashine ikapumzike.
Mashine namba 1 ikapumzike. Umefanya kazi Na umejitahidi wiki nzima.
vibaya mno. Nilikuwa nawapelekea moto vibaya mno.
Na wamekimbia.
Simba ingetolewa. Waandishi wa habari hapa visiwani Zanzibar Wangeondoka.
wangeondoka. Sasa content ilibaki nani?
Wangepooza, YouTube zisingetembea Lakini mashine niko hapa.
kabisa.
YouTube zinatembea vibaya.
na Wanaendelea kuenjoy.
Wana enjoy ma content.
Ni fahari, ni fahari. Wewe wenyewe wamefurahi.
Mashine ya kuongea.
Mashine namba 1 kapumzika.
Mashine nimefurahi nimekuona.
Mashine nimefurahi. Wamebaki wangapi hao?
Wamebaki wawili hao.
Tukalale.
Afadhali wana Simba tumeonana.